Mheshimiwa Naibu Spika, kanuni za kudumu za Bunge toleo la Februari 2023 zimetoa fursa ya uwepo wa maswali ya papo kwa papo kwa Waziri Mkuu kwa siku ya Alhamisi. Vile vile kanuni ya 44 kipengele kidogo cha 4 imeruhusu Waziri Mkuu kutumia kipindi cha maswali ya papo kwa papo kutoa taarifa au ufafanuzi kuhusu swala lolote linalohusiana na shughuli za serikali na lenye maslahi kwa umma. Mheshimiwa Naibu Spika, leo nimesimama mbele ya bunge lako tukufu nikiwa na huzuni kubwa kutokana na matukio ya kikatili yaliyotokea hivi karibuni. Mheshimiwa Naibu Spika, tarehe 31 Mei 2024 kulitokea tukio la kutekwa kwa mtoto Asiimwe Inovati mwenye ualbino mwenye umri wa miaka 2.5, mkazi wa kitongoji cha Mbale, kijiji cha Mulamula, kata na tarafa ya Kamachumu, wilaya ya Muleba, mkoani Kagera, nyumbani kwao Kebirwa. Mheshimiwa Naibu Spika, tarehe 1 Juni 2024 ofisi ya mkuu wa mkoa wa Kagera na ofisi ya Rais TAMISEMI walithibitisha kutokea kwa tukio hilo. Mtoto huyo alikuwa na mama yake wakati alipovamiwa na vijana wawili majira saa 2:15 usiku, ambapo mmoja alimkaba koo mama yake ambaye pia alikuwa nje ya nyumba na mwingine aliingia kwa haraka ndani na kumchukua mtoto na kutokomea kusikojulikana. Mheshimiwa Naibu Spika, mnamo tarehe 17 Juni 2024 ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Vijana, Ajira na Wenye Ulemavu ilipokea taarifa kutoka kwa uongozi wa mkoa wa Kagera kuhusu kifo cha mtoto huyu ambaye mwili wake ulipatikana ukiwa kwenye mfuko wa plastiki kando ya karavati pembeni mwa barabara itokayo kijiji cha Ruhanga kwenda kijiji cha Malele, kata Ruhanga. Sina shaka nyote mtakubaliana nami kuwa mauaji haya yameibua hisia ya maumivu yasiyoelezeka kwa Watanzania. Mheshimiwa Naibu Spika, aidha tukio hili linaelekea kufanana na tukio lingine lililotokea tarehe 4 Mei 2024 ambapo mtoto Julius Kazungu mwenye umri wa miaka 10 mwenye ualbino mkazi wa Katoro, Geita alivamiwa majira saa 2 usiku na mtu asiyejulikana ambaye alikuwa ameficha sura yake na kuanza kumkata na mapanga kichwani na mikononi. Mtoto huyo alilazwa na sasa anaendelea vizuri na serikali ya mkoa inagharimia matibabu ya mtoto huyo. Mheshimiwa Naibu Spika, uhai ni zawadi ya thamani isiyo na kifani. Lakini kwa masikitiko makubwa zawadi hii imekuwa ikitwaliwa kwa njia ya kinyama na za kikatili kwa ndugu zetu wenye ualbino kwa sababu ya imani potofu. Mauaji haya yameacha majonzi yasiyofutika mioyoni mwa Watanzania. Yametuacha tukiwa na huzuni isiyopimika na kupoteza nguvu kazi ya taifa letu. Hatua zilizochukuliwa na serikali. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali imelaani vikali vitendo vya kikatili dhidi ya watu wenye ualbino na kwa kuzingatia nia thabiti ya kukomesha tabia hiyo, serikali imefanya ifuatayo. Moja, uchunguzi ulianza mara baada ya tukio hilo. Lakini mbili, washukiwa 9 wa tukio la kutekwa na kuuawa mtoto Asiimwe wamekamatwa na jeshi la polisi. Tatu, jeshi la polisi mkoani Kagera linaendelea na upelelezi wa tukio hili. Lakini nne, wataalamu wetu wa ustawi wa jamii wanaendelea kutoa huduma za msaada na msaada ya kisaikolojia kwa waathirika kupitia maafisa wa ustawi wa jamii katika ngazi ya mkoa wa Kagera na halmashauri ya wilaya Muleba. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba sasa nitumie nafasi hii kuungana na Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kutoa pole kwa wazazi, ndugu, jamaa na Watanzania kwa tukio hilo ambalo limeleta simanzi kubwa kwa Watanzania wote kwa ujumla. Mheshimiwa Naibu Spika, kutokana na taharuki kubwa iliyotokana na tukio hilo, nimeona nitumie kipindi cha leo kwanza kwa kutoa pole, lakini pia kuwakumbusha Watanzania wote wajibu wao katika masuala ya ulinzi wa mtoto na usalama wa jamii nzima kwa ujumla, lakini vile vile kutoa taarifa kuhusu hatua mbalimbali zinazochukuliwa na serikali katika kuhakikisha kuwa ulinzi na usalama wa makundi mbalimbali likiwamo kundi la watoto na jamii ya watu wenye ulemavu wakiwemo wenye ualbino. Mheshimiwa Naibu Spika, ibara ya 14 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inatoa haki ya mtu kuishi na kupata hifadhi ya maisha yake kutoka kwa jamii kwa mujibu wa sheria. Kwa msingi huo, watu wenye ualbino na ulemavu wa aina yoyote ile wanalindwa na katiba ya nchi. Haki zote zinaoanisha kisheria kwa mujibu wa katiba kwa Watanzania wote wakiwemo wenye ulemavu wanastahili kuzifurahia. Mheshimiwa Naibu Spika, kutokana na ukweli huo, ni jambo lisilokubalika kwa Mtanzania au mtu mwingine yeyote kuondoa haki hiyo ya kikatiba au haki zingine zinazotambuliwa na sheria au haki za kijamii. Kitendo chochote cha aina hiyo na vinavyofanana na hivyo havikubaliki na serikali hawezi kufumbiwa macho. Mheshimiwa Naibu Spika, kutokana na uwepo wa dhana potofu zinazoambatana na ukatili na mauaji ya watu wenye ualbino, zikiwemo tamaa za kupata mali nyingi, utajiri, cheo au mafanikio ya aina yoyote ile, naomba kulieleza bunge lako tukufu kuwa dhana hizo ni potofu na hazistahili kufumbiwa macho na jamii zetu, na wananchi wote wanawajibika kushiriki kikamilifu katika kuyakemea matendo hayo kwa nguvu zote. Ndugu Mheshimiwa Naibu Spika, bunge lako tukufu lilitunga sheria ya uchawi sura namba 12 ya mwaka 1998 ambayo inabainisha pamoja na mambo mengine kuwa ni kosa la jinai kwa mtu yeyote anayeshauri kuhusu matumizi ya uchawi au vifaa vyovyote vya kichawi. Pia sheria inabainisha kuwa ni kosa kwa mtu yeyote anayedhamiria kusababisha kifo, ugonjwa, madhara au msiba kwa jamii, mtu au kikundi cha watu. Mheshimiwa Naibu Spika, licha ya sheria hiyo, sheria ya kanuni ya adhabu Penal Code sura ya 16 inaweka bayana kuwa ni kosa kisheria kuteka, kutesa, kusababisha madhara au kuua mtu yeyote. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa upande mwingine, sheria ya mtoto sura namba 13 sambamba na katazo la mtoto kufanyiwa ukatili, unyama, vitendo visivyo vya kibinadamu au udhalilishaji unaohusisha matendo ya kimila yanayoondoa utu wa mtu au kuathiri ustawi wa akili au maumbile yake, inatoa wajibu kwa serikali za mitaa kulinda na kutetea maslahi ya mtoto ili kuhakikisha analelewa kwenye mazingira stahiki na kwa maadili ya taifa letu. Mheshimiwa Naibu Spika, ni dhahiri kuwa utendaji wa makosa ya kuteka, kunyanyasa au kuua mtoto, walemavu na watu wenye albino hayatokani na ombwe la sheria zetu. Makosa haya yanatokana na tamaa ya mtu mmoja mmoja kama nilivyoeleza hapo juu. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Naibu Spika, serikali imeendelea kuimarisha mifumo ya kisheria na kitaasisi ili kuhakikisha masuala ya ulinzi na usalama wa makundi mbalimbali katika jamii. Kama tunavyofahamu, masuala haya ni mtambuka na ufanisi wake unahitaji ushiriki wa wadau wote muhimu, zikiwemo wizara za kisekta, sekta binafsi, mashirika yasiyokuwa ya kiserikali, taasisi za kimataifa na jamii kwa ujumla. Hii inatokana na ukweli kwamba wadau hao wanahusika katika kutekeleza sera, sheria, miongozo, programu na mikakati ili kuimarisha mfumo wa ulinzi na usalama wa makundi mbalimbali katika jamii. Mheshimiwa Naibu Spika, sambamba na kuimarisha mifumo hiyo, serikali pia imeendelea kutekeleza matakwa ya itifaki na mikataba kikanda na kimataifa inayolenga kuimarisha mfumo wa utoaji haki, kutoa huduma kwa makundi mbalimbali, pamoja na kutoa elimu kwa jamii kuhusu wajibu wa kila wananchi katika masuala ya ulinzi. Mheshimiwa Naibu Spika, kadhalika serikali imeendelea kutekeleza mpango, mikakati na afua mbalimbali mahususi ili kuhakikisha matakwa hayo ya kisheria yanasimamiwa kikamilifu. Hatua hizo zimekuwa zikitekelezwa ili kuhakikisha makundi yote katika jamii yanaishi kwa amani, utulivu na furaha, pamoja na kushiriki kikamilifu katika shughuli mbalimbali za kiuchumi na kijamii. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali imeendelea kuchukua hatua mbalimbali kwa ajili ya kudhibiti na kukabiliana na vitendo vya ukiukwaji wa sheria, ikiwemo kutoa adhabu kali kwa wote wanaobainika kufanya vitendo vya ukatili kwa watoto, watu wenye ualbino, wanawake pamoja na makundi mengine. Katika hatua nyingine, serikali imeendelea kutoa elimu na kushirikisha jamii katika masuala ya ulinzi pamoja na kuweka mifumo thabiti katika ngazi mbalimbali. Baadhi ya hatua hizo ni pamoja na hizi zifuatazo. Moja, imefanyika maboresho ya mifumo ya kisheria ili kuimarisha ulinzi na usalama wa mtoto na kufuata sheria ya mtoto sura namba 13. Kanuni za ulinzi wa mtoto za mwaka 2015.